Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Leo ni siku ya wananchi, timu ya Young African. Leo ni siku ya wananchi na pia watatambulisha wachezaji, lakini pia ni kwamba katika siku ya leo muhimu sana ambapo tunaona wasanii mbalimbali ambao waliweza kujitokeza kwenye siku ya leo, ambapo kuna tangazo nasema washabiki wanaotokea Mbagala Kusini wakaambiwa watumie geti la namba B, of course washaingia ndani. Kwa hiyo siku ya wananchi watu wamefurika kweli kweli, na hata ukiangalia picha unaona kabisa kwamba watu wamekuwa ni wengi sana. Sasa katika jiji la Dar es Salaam pale uwanja wa Taifa ndipo watu nazungumzia siku ya wananchi ambapo tunaona wachezaji lakini pia mashabiki waliweza kujaa na kuweza kutumbuiza. Lakini pia wasanii akiwemo Doki Wenceslaus aliweza kuanza kukiwasha, kuanza kutoa burudani, lakini baada ya hapo tukaona shangwe kama lote, mashabiki waliweza kujitokeza kwa wingi wakiwa na furaha kubwa sana, wakiamini kabisa kwamba leo ni kwamba mambo yatakuwa mazuri, na hata mfadhili wao mfadhili na mhisani wa Yanga SC Ghalib Said Mohamed GSM ameshawasili ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, au sio? Kwa hiyo kauli yao mbiu kwamba wana watu. Lakini pia mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla ameshawasili kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Ameshawasili ni muda mrefu kidogo. Lakini pia tunaona wachezaji wapya wa kigeni, ni kikosi ambacho kimeweza kuwasili pale, lakini pia tunaona mashabiki nao pia lakini pia tumeona msanii wa kizazi kipya wa kipindi hicho, nazungumzia Juma Nature au Juma Nature aliweza kuwepo pale akiweza kukiwasha, naye unajua ni mwanajangwani. Lakini pia tumeona mzee wa Bwaxi, hapa tunazungumzia wasanii ambao waliweza kutumbuiza. Waliweza kutumbuiza leo siku ya wananchi, lakini pia bila kumsahau wasanii wengine. Lakini leo tunaona kidogo tunaona Harmonize hajatokea, labda pengine kuna mambo ambayo yametokea ndio maana amefanya ashindwe kuingia katika siku ya leo ya wananchi, ambapo Mopao, yani wakaandika muda wa Grand Mopao Mokonzi Legend Koffi Olomide kukiwasha wananchi. Sasa baada ya kusema hivyo wananchi nao pia wakaja ku comment hapa wakisema kweli Koffi kachoka, ndio maana jana kafanya show kwenye baa moja ya Kibo Zone Mbezi Maramba mawili. Haya, mwingine akasema kwamba akaeka mechi ni saa ngapi? Utopolo show mbovu. Mwingine anasema hana alichofanya cha maana, bora hata mgemleta Makonde. Subirini la Simba, Mondi hanaga shughuli ndogo, au sio? Yaani wasubiri ya Simba, Mondi ana shughuli ndogo. Unajua Diamond ndiye mtumbuizaji katika sherehe za Simba. Mwingine akasema mwamba mbona kafanya show mbovu. Mwingine akasema show mbovu, sisi tuna watu. Kusema basi ya Mboka, bosi ya Mboka, bosi ya Mboka napenda kujiita hivyo, Koffi Olomide. Mwingine akasema naipenda sana Yanga. Mwingine akasema kwamba show mbovu, mmeibiwa vihela vyenu. Yani anasema walioshuhudia hii show ni kwamba Koffi Olomide ameweza kula hela yao bure na wala hajafanya kitu chochote. Mwingine anasema kwamba show mbovu mbaya. Mwingine akasema kwangu namwandalia pepo. Haya, mwingine anasema kwamba muda sasa umefika walavalava kwenda Konde Gang kwa mkopo. Huyu anajiita mdogo wake Hamza. Mwingine maana lolote ka perform chini ya kiwango, yani wale waangalie hiyo show ya Koffi Olomide wanasema kwamba ameperform chini ya kiwango. Mwingine sema Diamond kamwambukiza usimba huyu. Kamwambukiza usimba. Mwingine anasema kwamba akapiga hela huyo. Watu wanasema kwamba huyo mtu nazungumzia Mopao, bosi ya Mboka, ameweza kula hela ya watu. Mwingine anasema tumepigwa mchana kweupe hapa, tumepigwa kwa Koffi. Anasema fundi la dunia, fundi la wananchi, mmejua kutufurahisha leo. Mwingine akasema huyu kala hela ya wananchi bure, show gani kafanya sasa? Mwingine anasema da, kumenoga sana, Wala hata haijafanya, yani hana hata amsha vile. Haya, mwingine anasema kwamba hamjaonesha watoto hao vipi, mbona hamuishi kizungu? Haya, mwingine anasema mmemwaibisha Koffi hata hajafanya lolote. Yani wengi wamekuwa wakiponda show. Sasa we kama mpenzi mtazamaji umeangalia na umefuatilia show nzima ya Yanga, nipe maoni yako kwamba Yanga hii show ambayo unaiona ya bosi ya Mboka, je, ni kweli amefanya vibaya? Maana hapa comment nyingi sana wanasema Mopao Simba damu kabisa, so kwa show mbovu aliyopiga 50 4K. Kwamba kitu alichokifanya Mopao kiukweli amezingua sana. Mwingine akasema kwamba huyu atakuwa shabiki wa Yanga maana sio kwa show mbovu kama hii. Mwingine sema hapa mmepigwa, jamaa amewaimbia nyimbo za mwaka 98. Haya, mwingine sema ila mimi sijamuelewa huyu haki. Mwingine pale unapoalikwa sehemu usiyoipenda na nauli mtamlipia. Kwamba amealikwa sehemu ambayo hajaipenda, au sio? Haya, mwingine anasema kwamba hajatutendea haki wananchi. Mopao wa wananchi, wengi wamesema kwamba Mopao amekula hela yao. Wakasema kwamba amezingua kinoma noma kwa sababu show hii kiukweli amezingua sana. Labda wengine watakuwa labda watakuwa na maoni tofauti kuhusiana na swala zima la Mopao siku ya wananchi. Lakini pia tunaona kama Manara na yeye pia alikuwepo, lakini pia tunaona watu jinsi ambavyo walikuwa wamefika pale. Mfano Karim Hassan anasema kwamba basi Yanga wanajikuta na Manara kama ndio wameshinda, ole wenu mfungwe, mtajua au hamjui. Mwingine anasema kwamba ole wao wafungwe ndio watajua kwamba hawajui. Na tunaona hapa wanasema ila Yanga wana watu aisee, hapo bado wale waliochorwa kwenye jezi hawajafika. Mwingine sema Simba Day nyie msubiria Awilo Longomba Koffi tuachieni. Mwingine sema hata ushindi pekee ni watu na Manara vipo vibaya, vipo mzingi zaidi ya kufungwa. Sijamuelewa shabiki. Haya, mwingine akaja hapa na kuweka emoji za fire. Msema wengine ili mradi wakaonekane tu taifa chefu. Msema watatengeneza fani, okay. Kumradhi, msema tuachie na Yanga yetu tutajua au hamjui. Kwa hiyo watu hapa waliweza kuonekana wakiwa wengi sana, na hata pia mzee Mpili naye pia alisema hataki kuongea na mwandishi wa habari. Akasema eti niache huyu mzee waandishi, mbona mnamwabudu huyu babu, anadharau sana, anajikuta star wakati hamna kitu. Karima Story TV tulimpigia tufanye na interview 8, anasema tumlipe 300,000, tukamwambia na wazimu nini? Kwamba analinga sana mzee Mpili, hataki kabisa kuongea na wananchi. Mwingine anasema kwamba mwache mzee wetu, sisi tuna watu wa mpira, tutaki ombea kwa media gani hadi upewe interview bure kwenda. Mwingine anasema kwamba unamchokoza huyu babu, unataka akupe. Haya, mwingine anasema mlipeni mzee, acheni ubaili, yani mumtumie alafu mpate followers, toeni pesa. Anasema hakuna interview ya bure boya wewe. Mwingine mmemfuata wa nini sasa kama anajikuta. Haya, mwingine anasema sema hela huna, mshazoea wa Simba wanafanya bure. Akisema kwamba Simba wanafanya interview bure. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.